Anayotakiwa kulipa mkulima, TRA wale watuambie Wizara ya Kilimo ni aina gani ya kodi ambayo haipo kisheria, ndio tunaisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nataka niwaombe tu wakulima, nendeni shambani mkavune, hamtodhulumiwa, hamtolipa kodi yoyote ambayo sio ya kisheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu swala la ubora wa pembejeo, nataka niwahakikishie wakulima, inawezekana salfa ya mtende usiione, lakini niwahakikishieni tu salfa hizi ambazo mnazitumia sasa hivi sio mlizotumia mwaka jana. Na kama kuna chama cha ushirika chochote kina salfa iliyokuwa ya TFC, mkurugenzi wa bodi yuko hapa, nenda kazikusanye ziondoke katika maghala ya vyama vyote. Asipewe mkulima yoyote salfa iliyotumika mwaka jana. Salfa za safari hii tumeweka utaratibu mzuri wa kupima ubora, na hawa wasambazaji tumewasainisha kiapo cha mahakama. Tukikuta ubora ulioshuka kama ule tuliokubaliana katika mkataba, tunampeleka mahakamani kwa uhujumu uchumi. Hatutoruhusu pembejeo isiyokuwa na ubora kwenda kwa mkulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu swala la, na mimi nakushukuru kwa kauli ya kwamba hela za miche zinatoka, kwa sababu tulikuwa hatulali, simu za miche zilikuwa nyingi sana, na waheshimiwa wabunge wamepambana sana, kina mchunga hela na wengine, ilikuwa kila dakika, na bahati mbaya pale bungeni nyuma yangu tukakaa mchunga hela. Kwa hiyo ukiingia asubuhi anakuuliza hela za miche. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu ubanguaji, tumefanya majaribio na wabanguaji wako hapa, wabanguaji wadogo, yupo Mkemi, yupo tunafanya na Maarifa, na tunafanya majaribio haya na taasisi za fedha. Changamoto iliyoko ni kwamba hatutaki mkulima apoteze bei iliyoko sokoni kwa sababu ya ubanguaji. Kwa hiyo tumejadiliana na watu wa banks kwamba kwa kuwa ili kiwanda kifanye kazi mwaka mzima kinahitaji malighafi ya mwaka mzima, hawa wanunuzi hawana ile fedha ya kuweza kuhifadhi malighafi ile mwaka mzima. Kwa hiyo sisi tutatumia collateral management system na tumeshamuomba TR baadhi ya maghala ambayo hayafanyi kazi ili tuyatumie kama collateral management system, na benki ina maana kwamba itatoa funding, hizo korosho zitakaa katika maghala, halafu wabanguaji watakuwa wanachukua kidogo kidogo na kuanza kuziprocess. Automatically ni kwamba korosho ile ita avoid export levy itakuwa haipo. Kwa hiyo bado itakuwa competitive kwa huyu mtu anayenunua bila kumwathiri mkulima anayepata bei nzuri sokoni. Lakini wakati huo tunaruhusu primary market ambayo tumeanza majaribio mwaka jana na itaendelea kuwepo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu swala la bei bira tumelipokea na tumeisikia. Uzuri korosho sio kama tumbaku, zao ambalo hamwezi kulijua duniani linauzwa bei gani ni tumbaku, lakini korosho tunajua inauzwa bei gani, inauzwa bei gani popote kule. Kwa hiyo tutalifanyia kazi ndani ya serikali, tuone namna gani tutalifanyia shughuli bila kuathiri minada na competition, kwa sababu mnaweza mkatoa bei bira halafu watu wakatengeneza cartel ikaishia pale pale, wakati soko linaruhusu ushindani, bei kwenda juu. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu ambao hautoathiri swala la ushindani. Kuhusu tozo za maghala, nimemsikia waendesha maghala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, let's be fair. Mkulima mnunuzi analipa shilingi 36 kama sikosei, 35 kwa kilo, 38 kwa kilo. Labda tukae tujadiliane ile shilingi 38 mgawanyiko wake unaendaje, lakini hatutarajii kwenda kuongeza mzigo kwa mkulima wa tozo ya uendesha maghala. Hii hatutoruhusu. Tukae chini tukubaliane, tuangalie ile shilingi 30 na kitu, shilingi ngapi inaenda kwenye chama changu cha ushirika, shilingi ngapi inarudi kwa mwendesha ghala, na kuna gharama gani za nyinyi waendesha maghala. Hili tunaweza kujadiliana, lakini kwenda kuongeza tozo is not fair kwa mkulima, kwa sababu ukitazama mjengeko wa ile shilingi 30 na kitu bado ni fedha nyingi sana ambazo mnaweza kuangalia namna gani ya kuongeza profitability yenu. Unyaufu, kuna timu imeundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu inafanyia kazi. Kama tutatoa guidance tutakutana kuweza kuwapa guidance. Lakini tatizo la msingi linalotuumiza, na nashukuru mkurugenzi wa Warehouse Receipt System yuko hapa, stakabadhi ya ghala nia yake sio makusanyo ya serikali, nia yake ni price discovery, kwamba tuna na kumsaidia mkulima kupata bafa. Tunafanya mapitio sasa hivi ili Benki Kuu iweze kuitambua ile stakabadhi ya ghala kama instrument ya malipo, itambulike, ili benki hizi za kibiashara Ziweze kuiweka katika utaratibu wake kwamba mkulima akipata ile stakabadhi ya ghala anaweza kwenda kuchukua fedha benki wakati anasubiri zao lake. Tumeshafanya majaribio kwenye mpunga, lakini na tumeanza na taasisi za benki, tuna tatizo la riba unazochaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wizara sisi tunashukuru sana taasisi za benki hizi. Na mkuu wa mkoa wa Lindi ametoka kwenye pamba. Nataka niwahakikishieni wakulima wa korosho, inawezekana mchakato huu tuliofanya wa bulk procurement safari hii umechelewa kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana sekta nzima ilitumia salfa tani 8,500. Mwaka huu ni tani 21,000. Mwaka jana sekta ilitumia madawa ya maji lita 85,000. Mwaka huu ni lita milioni 1.3, na haya hatujayatoa hewani, tumeongozwa na Naliendele, ndio wametusaidia kuweza kufikia huu utaratibu. Tunawahakikishia mwakani tenda ya pembejeo itatangazwa mwanzoni mwa mwaka ili by March kila chama kikuu kiwe na madawa yake katika maghala yake yaweze kwenda shambani mapema. Tumefanya hivyo kwenye pamba, mwaka wa kwanza tulidelay, mwaka wa pili safari hii wakulima wa pamba by Oktoba walipata mbegu, walipata dawa zote, wameenda shambani, hakuna kelele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, safari hii kwenye bajeti hujawasikia watu wa pamba wakisema sana, ila umewasikia watu wa korosho. Nataka niwaambieni watu wa kusini, kuanzia wananchi na wabunge wenu ni wapiganaji kweli kweli, wamepambana kweli kweli, na sisi tunaamini kwamba mazao haya yana uwezo wa kujiendesha. Tunaamini mifuko ya kuendesha mazao ndio solution ya kuendeleza sekta ya kilimo. Hii ni hatua tutafika. Kuhusu minada, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo umelitaja hapa, mrajisi wa vyama vya ushirika, mrajisi mkuu yuko hapa, atatoa waraka uende immediately. Ni hivi, mnada wa hadhara tumeujaribia, si ndio jamani? Tumeuona matokeo yake. Kama tunaamini kwamba utaratibu ule, rais wa mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara amesema, na amekuwa mwenyekiti wa chama cha ushirika kwa muda mrefu, tunawahakikishieni tunarudi kwenye ule utaratibu, wala msiwe na hofu. Leo utatoka waraka, utakwenda kwenye vyama vikuu vyote na utakwenda kwenye ofisi za wakuu wa mikoa. Kila chama kinachoona kwamba utaratibu huu wa mnada unatusaidia ndio huo tutakaoenda nao, kwamba watu watabid ili kuondoa hiyo kateli inayofikiriwa kwamba watu wanakuja kubidi saa 9 saa 10 kasoro dakika 20 ndio wote wanakuja, na ukiangalia wa kwanza mpaka wa mwisho wametofautiana shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo tutarudi kwenye ule utaratibu ambao uliweza kutuletea matokeo ya good price huko nyuma. Kuhusu hili la mwisho nimalizie, niwaombe sana sana, zao la korosho tukiperfect mfumo wa ushindani, tukiperfect kupeleka pembejeo kwa wakati, ni rahisi sana. Tukifika tani, ilani ya uchaguzi imetupa target ya tani milioni 1. Tukiongelea tani 500,000 tu kwa mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara, Ruvuma, kila zao lina backbone yake. Ukienda kwenye pamba, backbone iko Simiyu, mikoa mingine inajaziliza. Kwa hiyo korosho backbone ni ukanda huu wa kusini, na sisi tutaweka nguvu sana. We believe in intensity kuliko extensive. Unaweza ukalima korosho Kigoma isiwe na thamani nzuri kuliko korosho uliyolima Tandahimba. Kwa hiyo tutaweka nguvu sana kwenye ukanda ambao unatubeba, na swala la miche tutatengeneza utaratibu mzuri ambao tutafinance ili mkulima aweze kupanda, aweze kulihudumia zao, kwa sababu anaihudumia kwa muda mrefu. Changamoto iliyoko kubwa sana ni hii, kaenda kulima Useni, kachukua pembejeo Useni, kavuna Useni, halafu ameenda kuuza Joni. Matokeo yake kurecover ile gharama ya pembejeo inakuwa haipo. Ndio maana sekta hii inadaiwa zaidi ya bilioni 40. Huku kuna jina maarufu linaitwa Kangomba, ndio very popular. Hauwezi kuliondoa sana kwenye sekta ya kilimo. Bado tunatafakari namna gani tunaweza ilani imetuambia namna ya kurasimisha. Tutaangalia kama itawezekana, lakini hatuwezi kuruhusu kwa sababu bilioni 600 haionekani kwa mkulima. Tukifika tani 500,000 tuna uwezo wa kupata turnover ya farm gate ya shambani zaidi ya trilioni 1 katika mifuko ya watu, na hili jambo linawezekana. Tunaomba tushirikiane. Hii ni transformation, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba sekta ya kilimo ijiendeshe kibiashara.
Waziri Mkuu ametusaidia kwenye pamba, saizi hatuna kelele. Tunaamini kwamba korosho tutaondoka kwenye matatizo. Tunaomba sote tushirikiane, vyama vya ushirika na viongozi wa serikali. Huu ugawaji wa pembejeo ma DC tunawategemea sana sana kusimamia kwamba hakuna pembejeo itakayopotea. Na kwa kuwa wasambazaji wako hapa na pembejeo yote iko hapa ndani ya nchi yetu na mabenki wameshaturuhusu kuanza kuisambaza, tunaamini ndani ya wiki moja mbili pembejeo zote kwa 100% zitakuwa zimefika katika vyama vya msingi na wakulima watakuwa wamebenefit. Wapo ambao watakuwa wamechelewa kidogo, lakini tunaamini tayari wametuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba matumizi ya dawa za maji mengi yana matokeo mazuri zaidi kuliko salfa. Ndio maana safari hii matumizi ya dawa za maji yamekuwa makubwa, yatakuwa makubwa sana kuliko jambo jingine. Otherwise tunawashukuruni sana kwa maoni. Sisi tutaenda kuyafanyia kazi na tumepewa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa juu katika sekta hii ya kilimo. Tunawaahidi commitment yetu kuweza kufikia malengo tuliyoyaweka katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana.